Mchimba kisima huingilia mwenyewe. Ule anachimba kisima anaingia mwenyewe. Huyu dada anaita Irene alikuja kwa Director J jana akasema bila anataka Director J amfanyie kulingana na ule mtu ambaye amepatikana amepata ana date. Director J alitikia mwito wake akafanya vile dada alikuwa anataka, kwa sababu Director J anajuana huyu dada one year ago. Dada alimtolea kisa yake, na kisa yake ukisikia ya huyu dada au story yake ukisikia huyu dada, story ya uchungu sana, vile vitu amepitia kama mwanamke, kwa sababu mwanamke ametolewa tumbo lake ya uzazi, so hawezi zaa, yeye yuko tu mwanamke hivyo. So story yake ni pana, story yake ni ndefu, story yake iko na uchungu sana. So kwa wale ambao hawajasikia story yake, unaweza enda kwa YouTube utapata story zake. Hata iko kwa Tuko Leo YouTube, na pia iko kwa Director J, na pia iko kwa watu wengine pia bado iko, nimeona. So dada yetu mwito wake Director J alitikia na akafanya bila alikuwa anataka Director J afanye, na kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alitisha sheria, na sheria unajua ni msumeno na kata mbele na nyuma. Yeye mwenyewe ndiye alitisha, alililia wembe akapewa panga. So hapo mtu ambayo amekasirika ni huyu bwana yake au ni huyu mtu ambayo anamdate, kwa sababu yeye hatujui anataka mtu aina gani, kwa sababu hajaeleza anataka mwanaume aina gani. Anataka mwanaume ako na family au anataka mwanaume haina family. Anataka mwanaume anatafuta family au anataka mwanaume hataki family. Kwa sababu yeye hazai, na kukosa kuzaa kwake si kupenda kwake, ni accident ambayo ako nayo kwa body yake. So huu mwanamume akikuwa na mwanamke mwingine au akikuwa na mtoto mwingine au akikuwa na bibi, shida iko wapi? Ni nini inampungua kwake au ni nini inaongezeka kwake? Anataka yeye apendwe tu peke yake akae hivyo. Na je, kama mume anasema anataka mtoto atafanya nini? Wataenda kuadopt mtoto ndio akuje ikuwe ni mtoto yao? Swali ni hayo, lazima tujiulize pia mwanamke, kwa sababu yeye mwenyewe ameshajua situation yake na yeye mwenyewe alieleza huu bwana situation yake. So hii bwana ni kitu alifanya ni kama amemficha kama ako na bibi, na alimwambia hana bibi. So kitu imeuma Irene ni sahii amejua huu mwanamke, huu mwanaume ako na bibi na watoto ambayo mwanaume alimficha. Ni hiyo kitu ndio imemharibu roho au mwanaume hampendi. Iko vitu viwili, mwanaume kumdanganya hana bibi na watoto, hana bibi akijua yeye ako peke yake na kumbe ako na bibi na watoto. Hiyo ndio kitu imemuuma, ameona mwanaume anamcheat. Okay, kama hiyo ndio shida, mpaka ametoa ring akawekea mwanaume. Je, mimi nauliza swali, yeye alikuwa anapenda huyu mwanaume? Na alikuwa anampenda huyu mwanaume kwa njia gani? Alimpenda mwanaume kwa njia mwanaume alijua situation yake akamkubalia, au alipenda huyu mwanaume kwa sababu huyu mwanaume roho yake inapenda? Kama alikuwa anapenda huyu mwanaume kwa sababu mwanaume amejua situation yake akakubali kumpenda hivyo, so yeye pia amempenda kwa sababu amependa mtu, amempenda vile yuko, basi alifanya makosa.
Lakini kama alikuwa anapenda huyu mwanaume kwa sababu roho yake amempenda, hiyo ni kitu inaeleweka. Kwa sababu kama ulikuwa unampenda kwa sababu umejua situation yako, so wewe pia umpenda kwa sababu amekupenda. Kama angekuwa anakupenda hii situation yako, haungempenda. Na kukuwa na decision haraka ya kutoa link na kumpea na kumwacha, unamaanisha nini? Kwa sababu Irene, mimi nakwambia ukweli ya Mungu. Ukipata mwanaume ambaye atakuwa na kudate wewe peke yako, ambaye hataki watoto, ni ngumu. Ni ngumu, Irene. Mwanaume ambao utapenda na kupenda zaidi, ujue huyu mwanaume hatakuwa na bibi na ako na watoto. Ni ngumu kupata mwanaume ambaye atajitokelezea akuoe wewe vile uko asipate watoto na wewe wala asipate watoto na mwingine, akae tu na huyo hivyo mwaka zote. Ni ngumu, Irene. Hiyo hautapenda, hautapata. Take it to the bank. Ule mwanaume utapata na ukimweleza situation zako na yeye pia aeleze yake, asemekane yeye pia hazai na wewe pia hazai. Kama nyinyi utaishi hivyo ni pia iko hiyo. Lakini kama mwanaume ambaye wako na nguvu zake ya kuzaa, alafu akwambia anakupenda wewe vile yuko, hataki watoto, huyo mwanaume atakuwa anakudanganya. Lakini ukipata mwanaume ambaye atakwambia mimi niko na bibi na watoto, lakini wewe nitakupenda wewe vile iko, ujue huyu mwanaume anakuambia ukweli. Au utapata mwanaume pia yeye pia hazai kama wewe, alafu anasema anakupenda vile yuko na yeye pia amekueleza upande wako, hiyo utapendana. Lakini ukipata mwanaume ambao ako sawa, anazaa, lakini anasema anakupenda wewe vile uko na hataki kitu yote, huyo mwanaume atakuwa anakudanganya. Na sasa wewe mwenyewe jiulize, wewe unataka mwanaume aina gani? Unataka mwanaume hazai au unataka mwanaume anazaa? Na kama unataka mwanaume hazai, hiyo utapata kama wewe. Lakini kama unataka mwanaume anazaa, hapo ndio swali zinakuja, swali nyeti. Unataka mwanaume anazaa aje? Ako na bibi au hana bibi? Kama unataka mwanaume anazaa ako na bibi, hiyo utapata ambao anakupenda vile uko. Na kama unataka mwanaume ambao anazaa na hana bibi na unataka akupende wewe vile uko hivyo, hapo Irene, mimi nakwambia you are wasting your time. Hakuna mwanaume kama huyo utapata. Lakini kama unapata, atakucheat kama huyu mwingine mmewacha. Lakini kama unataka mwanaume anazaa na umempea ruhusa, anaweza oa bibi ingine, oa ako na bibi, hapo utapata ambao atakupenda vile uko. Kwa sababu gani? Ameshajua situation yako, lakini umempea chance, akitaka mtoto anaweza pata mahali ingine. Sawa, kama hiyo utapata. Lakini we bila umweleza huyu mwanaume situation zako, ulimueleza yeye anaweza taka mtoto? Wewe ulimuuliza kama yeye ako na bibi? Saa ingine ulimuuliza akakwambia yeye hana bibi wala hataki mtoto, na yeye ako sawa. Hapo alikudanganya. Ndio maana wewe mwenyewe uliona hapa uko na wasiwasi na yeye, ndio maana umekuja kwa Director J kutest, lakini umepata jibu mapema. Saa hii hujaumia roho. So tafuta, mi nakupea advice bure, tafuta mwanaume ambayo ni yeye pia hazai kama wewe. Sawa, hiyo utatafuta. Like the video, share the video, subscribe the channel.